Okay, ni maeneo ya Madale ambapo watu wengi wanasema kwamba ni pembezoni mwa mji, na tumejikita kukupa exclusive ambayo hujawahi kuisikia pengine, ama kama umeisikia basi huenda kama nchi ambazo zilizoendelea, lakini tunakupa kutokea hapa, lakini Madale. E bana, leo tutakupa aina ya kuku, lakini vile vile kukuonyesha kuku wa ghali ambao wanasema kama ni kuku wa mapambo, sio? Nipo na mtaalamu hapa Bwana Richard, nafikiri ni mmoja wa watu ambao wanafanya consultation ya kuku, lakini vile vile wanafanya biashara ya kuku na vifaa mbalimbali vya kilimo vya kuku, mitambo ya kutosha ambayo inatotolesha kuku, lakini kwa usalama na kwa kibiashara zaidi, kwamba kila mtambo wake unaonyesha kwamba idadi yake itafanya hivi. Usiingie tamaa ukasema kwamba kwa sababu ina uwezo wa kuproduce kwa mayai mengi, kupata kuku wengi, basi ukafanya sivyo ndivyo sivyo. Utapata ushauri wa kitaalamu hapa. Nitamkaribisha Bwana Richard, karibu sana.
Asante sana,
Naona leo nimekutembelea uko vizuri kabisa.
karibu sana.
Wazo la kuku, biashara ya kuku kwako wewe ilitokea wapi?
Asante sana, naitwa Richard, mimi ni mhamasishaji wa ufugaji kuku, lakini pia ninafuga kuku na kuuza vifaa mbalimbali vya ufugaji. Napatikana Dar es Salaam, Madale.
Unapatikana Madale, lakini ofisi naona zipo maeneo mbalimbali. Tumeona Ubungo, ofisi ipo Kariakoo, katika mujibu wa platform zako za mtandao. Hiyo ikoje? Kwa nini Madale umeiweka kwa ajili ya sehemu ambayo sasa wanasema HQ kwa ajili ya uzalishaji?
Madale ni eneo tunalotumia kwa ajili ya ufugaji na eneo ni kubwa, kwa hiyo tunaweza tukaweka mifugo, lakini maeneo ya ofisi ni Ubungo pale karibia na stendi ya mkoa. Stendi ya mkoa zamani Ubungo pale kwenye flyover, lakini pia tuna ofisi Kariakoo kwa ajili ya uuzaji bidhaa mbalimbali za kilimo na ufugaji.
Twende sasa kwenye bilinge bilinge. Kuku wapo aina mbalimbali. Tumesikia kuna kuku broilers, kuna kuku sijui wa nyama, wa mayai, kuna kuku wa mapambo, kuna kila aina ya kuku. Kwako wewe unaweza ukatuelezeaje? Inawezekana mimi nimeelezea si kitaalamu, labda aina gani ya kuku ambao tumezoea kuwasikia na ambao hatujazoea kuwasikia katika jamii yetu ya Kitanzania? Tupe vitu kama Watanzania.
Labda tuanze na aina za kuku. Kuna aina nyingi za kuku, lakini kwa kutumia akili ndogo tuseme kwamba kuna kuku wa nyama, kuna kuku wa mayai, kuna kuku wa nyama na mayai na kuna kuku wa mapambo. Aina zote hizo za kuku unaweza kufuga na ukafanikiwa. Kwa hiyo mfugaji unataka kuanza kufuga, cha kufanya ni kujua mazingira yako yanaendana na kuku aina gani au malengo yako. Kama unafuga kijijini, uweze ukafuga kuku wa mapambo. Kuku wa mapambo wanafugiwa mjini.
Huwezi kufuga kuku wa mapambo kijijini. Kuku wa mapambo ana namna yake, namna kukea kwanza. Umeona? Lakini vile vile sio tu kukea. Huwezi ukawa umetoka zako shambani na kuku wako wa mapambo ukaenda naye shambani, wakati kuku wa mapambo kwanza ni kuku ambaye ni kama vile tunavyosema manunu, ule mbwa wa Wema Sepetu, na huyo kuku ni hivyo hivyo. Uthamani wake ni wa ghali, lakini vile vile namna kama vile ua unapomwona kuku unaona kitu chenye mvuto, kitu cha kupendeza, cha kukosa moyo.
Yani mpaka
Unaweza ukamweka sebleni kwenye sofa lako, kuku kapoa pale nini, ukapiga juisi mara kuku kapita, au ukampalaza palaza watoto akacheza na kuku. Very excited. Na tukizungumzia kwenye upande wa hawa ni wakuku ambao wamezungumza wa ghali ambao huwezi ukawafuga mashambani. Ni kuku ambao wanapatikana nchi gani?
Kuku hawa wanatokea nchi mbalimbali. Kuna kuku kutokana na aina ya kuku. Mfano hapa shambani kwetu tuna kuku anaitwa Brahma. Wanatokea asili yao nchi za Uarabuni huko, lakini tuna kuku wanaotokea Marekani wanaitwa Silki, lakini tuna kuku wetu hao wa kawaida wa machotara ambao wapo wa kutosha. Lakini kuna hao kuku pia wa kienyeji ambao wanapatikana Singida huko. Wewe mfugaji unaamua ufuge aina ipi ya kuku kulingana na malengo yako.
Soko linahitaji nini katika upande kwa experience yako, au linapokea aina zote za kuku? Kuku wapi ambao wanatoka sana kibiashara?
Kuku yoyote utakayemfuga soko lipo. Ukisema ufuge kuku wa kienyeji kabisa, kuna watu ambao wanahitaji kuku wa kienyeji, utapeleka masupermarket au watu makazini watanunua. Lakini ukisema ufuge kuku wa mapambo, atanunua yule mtu ambaye anapenda mambo ya kuku.
Kwa sababu pia kuku wa mapambo gharama yake ni kubwa. Kuku mmoja unakuta anauzwa shilingi 500,000. Sasa anayenunua kuku huyu sio yule ambaye analinganisha kuku na mbuzi, ni mtu mwenye pesa. Ni kuku ambao moyo ndo unanunua kuku yule, halinganishi bei ya kuku na bei ya mbuzi. Lakini kuna kuku hawa wengine wa kienyeji, ukishindwa kufuga wa kisasa.
Tupoe hapo kwenye kuku wa 500,000. Kuku mmoja ana thamani ya 500,000. Unaweza kusema kwamba mbuzi labda gharama yake inaweza kwenda 250,000, laki ngapi kulingana na kipindi labda cha sikukuu na vitu kama hivyo. Na mimi kuna imani hata ng'ombe, kuna ng'ombe ambao wanaenda kwenye piki ya 500,000. Si au nakosea kwa gharama ya uuzaji?
Ni sahihi, ni sahihi.
Sasa ina maana kuku anaweza karelate na gharama ya ng'ombe. Si unapata hiyo point kwamba uthamani wake unakuwaje? Kwa hiyo ina maana chochote chenye ughali kina uzuri wake. Si unakosea hapo?
Kweli sahihi.
Hao wengine nao ikoje?
Hawa wa kienyeji wengine hawa wa kienyeji wanauzwa bei nyepesi kwa sababu wamezoeleka, wanapatikana, kwa hiyo kwa wepesi.
Wa kienyeji wengine.
Lakini hawa wa mapambo wanauzwa bei kubwa kwa sababu pia upatikanaji ni mgumu, lakini pia ni kuku wanaofugwa pia, twende direct kwa mtu mwenye pesa zaidi.
Hao ambao wa nini, sio?
Hawa wa mapambo hawa ni adimu, ndio maana wanauzwa bei ghali, na hata na sisi tumewapata kutoka nje ya nchi, wengine tumenunua
Wa mapambo ya. Marekani wengine, wengine Kenya.
Kenya. Tunaweza kawa tumemnunulia Kenya, lakini asili yake ni Marekani pia.
Hawa kuku asili yake ni Marekani. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikitaka labda jike na dume lazima niwe na milioni hapo.
Ndio kuku mkubwa, au upate kifaranga au upate mayai.
Kwa mfano kifaranga naye au mayai napataje kwa gharama gani? Nikitaka kifaranga na nikitaka mayai ya kuku huyu napata kwa gharama gani, na nikipata dume na jike napata kwa gharama gani?
Huyu kuku wa mapambo anaitwa Brahma, dume na jike, anauzwa milioni 1 aliyokaribia kutaga. Kifaranga anaweza akauzwa 50,000 akiwa na wiki 2 mpaka mwezi hapo katikati, lakini bei ya yai ni shilingi 10,000 mpaka 25,000 kulingana na
Yai moja la kuku. Nazungumza na nyinyi watoto wa Tandale, mnapokuja huku Mburahati, unakuja kutiatia kuomba Mungu, kuomba Mungu. Yai moja ni 10,000 mpaka 25,000.
25,000.
Huo ni Brahma, si ndio? Ni kuku wa gharama ambaye kuku mmoja 500,000, pea ni milioni 1. Lakini ni kuku ambao wenye mvuto. Hawa kuku ukiwaangalia chini kama wanachanua hivi, kama ni ua fulani ambalo na nini, na pia kuna rangi. Zile rangi nilizoziona ni aina ya rangi zao au ni aina, kuna vitu ambavyo mnakuwa mnaongezea au inakuwaje ili kuleta mvuto?
Hapana, asili yake ndio iko hivyo hivyo, hakuna kinachoongezeka. Yale manyoya ya miguuni ndo hicho kinachotofautisha wa mapambo na wa kawaida, lakini umbo ni kubwa, ana kilo nyingi.
Ana kilo ngapi makadirio?
Kilo zake kuanzia kilo 5 ni kilo za kawaida mpaka kilo 10. Lakini walio wengi hawalengi zaidi kwenye kilo kwa sababu hamna anayenunua kwa ajili ya kwenda kuchinja, kula.
Kula.
Kwa hiyo wengi wananunua muonekano, rangi ya manyoya yale manyoya ya miguuni na kilo zake. Lakini kwa kawaida kila anayefuga kuku huyo afuge kwa ajili ya kuchinja, ingawa waje ni kuku ambao unaweza ukamchinja pia. Wengi wanafuga kwa ajili ya kupendezesha mazingira ya nyumbani, au mwingine analenga pesa. Kwa hiyo anafuga wanavyokuwa wengi na anamuuzia na jirani yake pia.
Wewe kama mtaalam, nafikiri wewe ni mtaalamu ambaye unatoa ushauri wa kibiashara hususan kwenye upande wa nini wa kuku. Changamoto gani ambazo kuku wanazipata let's say usiku? Kwa mfano kuna hii taa hapa. Hii taa inapatikana kwa kiasi gani? Bei gani?
Taa hii tunaiuza shilingi 15,000. Ni taa maalum kwa ajili ya kulelea vifaranga vya kuku. Ni tofauti na hizi taa za madukani ambazo zinawaka siku 2 siku 3 zinaungua. Hii ni maalum kwa ajili ya kuku, ndio maana bei yake pia imechangamka. Lakini ni babu hadi mjukuu, inadumu muda mrefu. Kwa kadri utakavyokuwa na watoto wa rika tofauti tofauti, awamu nyingi, taa hii unaendelea kuitumia. Kwa hiyo ukinunua mara moja umemaliza.
Hii taa kuku anafaidika vipi anapokuwa na hii taa kwenye upande wa joto na nini na usalama wake?
Inatoa mwanga wa rangi ambao unawawezesha kuku kupata vitamini, lakini inawasaidia kuona chombo cha maji na cha chakula tofauti na zile taa zingine. Kwa hiyo imetengenezwa maalum kwa ajili ya Kuku, sio kwa ajili ya kumulika mazingira ya kawaida.
Naweza nikatumia hii taa nikamwekea Brahma kuku wa ghali, afu nikamwekea kuku yule ambaye tumemzoea wa kawaida.
Inawezekana ni taa ichagui kuku, unafugia kuku aina zozote. Taa moja kama hii inatosha mpaka vifaranga 100 200 kulingana na muundo wa banda lako.
Na hii maana nimeona hapa kuna baadhi ya product. Jamani, tunatoa elimu ya ufugaji kuku na mambo mengine ya kilimo na vitu kama hivyo tofauti tofauti, lakini vile vile kuna product ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kama mfugaji ama mkulima. Kwa hiyo tunajaribu kuonyeshea tips na baadhi ya facilities za kutumia, kwa sababu tutaongelea kipengele hicho kwamba vitu gani ambavyo mfugaji anapaswa kuvizingatia vya muhimu ili mradi aweze kupata matokeo mazuri kwenye biashara ya kuku. Hii ni holder ya hii au ni holder ambayo ya
Holder ya kuweka kwenye taa hii, holder imara ya mfupa ambayo inastahimili joto linalotoka kwenye taa hii, tofauti na hizi holder za kawaida. Thamani yake ni shilingi 5,000, lakini unaponunua taa hii moja tutakupa na holder free kwa shilingi 15,000 na mafunzo pia namna ya kulea vifaranga vyako.
yani unapewa taa, unapewa holder na mafunzo free ya kulea vipuni. Kwa nini umeamua kutoa elimu sana kwa Tanzania? Kipi kinachokusukuma kugusa jamii imadi wapate elimu ya kuku?
Watu wengi wanatamani kujua namna gani watatumia njia mbadala ya kutengeneza kipato. Sasa ufugaji wa kuku ni njia mojawapo ambayo haiathiri utendaji kazi wako. Unafanya kazi popote, CRDB, NSSF, popote bandarini, lakini unaacha kuku nyumbani, wanatengeneza pesa. Soko lipo kila eneo, kuku anahitajika. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, sidhani kama kuna mtu ambaye ameshawahi kwenda jalalani akakuta mayai yametupwa au kuku katupwa.
Hajawahi.
Kwa hiyo maana yake kuku wanahitajika sana. Sisi tuliokutangulia tutakupa mbinu namna ya kupata soko, namna ya kufuga na tutakupatia na vifaranga pia.
Tuanze kurudisha nyuma sasa pale kuku wanapoanza kutotoa, labda tuanzie kwenye yai. Maana kuna msemo anakwambiaje katika dunia, kipindi ambacho dunia inaumbwa lilianza yai au ilianza kuku. Sasa nataka nijue kwenye upande wa yai, hii mashine mini incubator, hii mashine ina kazi gani kwenye upande wa mayai? Umeona hii mtazamaji, ni mashine ambayo hii nafikiri kiongozi hapa Bwana Richard mtaalamu atatuelezea kwamba faida zake na hasara, I mean, faida zake na namna gani inaweza ikaja kuwa hasara kwa mtumiaji endapo akileta tamaa. Ukitumia vizuri ina maana itakuletea manufaa mazuri zaidi kwa kiwango na kipimo kilichopangiliwa. Hem, tuelezee kwenye hii incubator mini
Incubator ni njia mbadala ya kupata kuku wengi kwa muda mfupi. Badala ya kutumia kuku wa kawaida wa kienyeji kutotolesha mayai au kutumia njia za asili, basi tumekuletea kitu imara hiki, unatumia nguvu kidogo kupata matokeo makubwa. Hizi zinaitwa automatic incubator, ikimaanisha kwamba zinajisimamia mambo yote katika utotoleshaji. Una kuku wako 4, 5, 6, 7, 10 wametaga mayai, unakusanya yale mayai unaweka kwenye mashine. Siku 21 unapata watoto wako au wajukuu. Inajisimamia kila kitu. Kuna poti ya sola na kuna poti ya umeme. Kwa wale kwenye mazingira sio na umeme kabisa, ukiwa na mashine hii itakusaidia kabisa.
ambayo ina recharge yenyewe na solar inatumia nini?
Hapa inaonyesha ni ya wati 80. Kwa hiyo ukiwa na sola ya wati 100 kupanda juu unapata vifaranga.
Yeah. Inasukuma.
Kwa hiyo unaweza ukamiliki mashine hata kama kuku hauna. Unaweza ukanunua mayai kwa mtu. Ukiwa na mashine hii faida yake, umepita eneo umekuta mtu ana kuku wawili watatu, una mayai, unanunua yale mayai, unakuja kuweka kwenye mashine yako, unapata vifaranga. Ukishaweka vifaranga, akili inahitajika hapa hakuna. Haihitaji kujua kusoma na kuandika. Ukishaweka mayai, unasubiria siku 21 unamaliza kazi. Kama hii inaingia mayai 70, lakini hii inaingia mayai 60.
Hii bwana incubator mini inaingia mayai 70. Lakini vile vile tunapata kuku wangapi hapo kwa mahesabu ya kawaida?
Ukiweka mayai 70 unaweza ukapata watoto 60, 65 au wote 70 kulingana na ubora wa mayai. Mayai ndo yanaamua vifaranga vitoke vingapi. Ubora wa mayai. Ukiweka mayai mabovu haupati vitoto. Ukiweka mayai bora unapata vifaranga vingi. Kwa hiyo mayai ndo yanaamua kwamba upate vifaranga vingapi. Kwa hiyo mteja wetu ambao una malengo ya kumiliki mashine kutoka kwetu, tutakupa mbinu Namna ya kuchagua mayai yenye viwango uweke kwenye mashine. Soko lipo la vifaranga, soko la kuku lipo, soko la mayai lipo.
Hiyo ni biashara ya kuku na mtaalamu hapa Bwana Richard, almaarufu kama
Mwalimu Kuku Farm.
Mwalimu Kuku Farm. Leo tumekuja kumtembelea maeneo ya Madale, anatupa knowledge ya kuku ikiwemo na vifaa vyake, namna gani ambavyo unaweza ukalisongesha gurudumu kwenye upande wa biashara za kuku. Kuna mashine nyingine hapa nimeiona. Hii ina tofauti gani kati ya hii na hii? Hii mini incubator na hii ya nini?
Zote hizi ni incubator, hii ya mayai 60, hii mayai 70. Zinafanana kila kitu.
Kwa kuna aina mbili za mini incubators. Kuna moja ambayo unaweza ukaweka mayai 70, lakini nyingine unaweza ukaweka mayai 60. Kama alivyosema, makadirio inategemeana na mayai ubora wake. Ukiwa na mayai bora, na maana unaweza ukapata ile idadi kabisa ambayo husika ulioiweka, kama ni 70 70, lakini kama 70, mashine ya mini incubator ya kuingiza mayai 70 inaweza ikapungua kidogo, labda inaweza ikaenda labda 65, 69, kwa sababu katika upande wa kutotolesha bana haviwezi zikaenda moja kwa moja 100% yote mayai yakaenda sawa. Kuna hata kuku mwenyewe kinini akiwa na mayai kadhaa hawezi kutoa muda mwingine yote au akatoa yote. Kwa hiyo inategemeana. Tukija kwenye upande wa biashara sasa, ya upande wa maana wewe ni farmer wa aina nyingi. Kuna mashine ambazo nimeziona za karanga, za nini. Unawezaje sasa kufanya biashara ile? Ni product ambazo wewe unaziuza au pia unafanya biashara hiyo?
Tuna mashine aina nyingi kwa sababu mfugaji kuku ndo huyo huyo mkulima. Amevuna mahindi, yale mahindi mengine atakula, mengine atalisha mifugo. Ndio maana tunakuwa na bidhaa zote. Umekuja kununua incubator, lakini utaona na mashine pia za kupukuchua mahindi, za kukata majani ya ng'ombe, za kupukuchua karanga, vitu vyote vipo.
Kuna mashine, kuna kama plate hivi unatumika kwa ajili ya kukata majani madogo madogo. Nafikiri nilikuwa nimeiona unaizungumzia sana. Ili inamsaidiaje mkulima au mtu wa chini kwenye kufanya shughuli zake za kila siku kwenye kilimo?
Kwa kawaida ng'ombe unavyowekea majani anaweza kukutana na majani magumu, anashindwa kula yote. Kwa hiyo kazi ya ile mashine ni kulainisha. Ng'ombe mdogo au mbuzi, mashine ile wewe ndo unaseti itoe jani kubwa kiasi gani. Kwa hiyo unaweza ukaamua ikate itoe hunga kabisa kwa ajili hata kulisha kuku, mashine ile inaweza, au kulisha ng'ombe wakubwa. Kwa hiyo zile pingili au size ya kitakachotoka kule, wewe mtumiaji ndo unaamua itoke jani la size gani. Inaweza ikakata majani ya migomba, inaweza ikakata majani ya mahindi, majani ya miwa, majani mabichi na makavu, hata na vipande vya miti midogo midogo. Huko maporini kuna miti ambayo mbuzi au ng'ombe wanakula. Kwa hiyo ukiweka kule inakatakata. Kwa hiyo ng'ombe wako anakula chote, akibaki kitu.
Wakulima mmeamini, wafugaji mmesikia? Yaani hiyo mashine inasaidia kuweza kurahisisha chakula cha ng'ombe. Ukihitaji kwamba ng'ombe apate kukata labda migomba au baadhi ya majani kwa kiwango fulani, hiyo mashine inasaidia. Lakini vile vile tukizungumzia upande wa chakula cha kuku, hiyo mashine inakata katika kiwango ambacho kwa udogo udogo sana, ili mradi hata kuku waweze kula. Hawa kuku mabrahma wanatumia vyakula gani?
Brahma ni kuku, kwanza kuku aina zote wanakula chakula kinachofanana, awe wa kienyeji, awe wa kisasa, awe ni bata, awe ni kanga,
Wote wanakula chakula cha aina moja.
chakula aina moja.
Kwa nini sasa tusiwaache kama vile wakawa wa kienyeji wakawa wanajitafutia wenyewe chakula kama wanakula?
Hata wa kienyeji pia anahitaji chakula bora. Hawa kuku machotara au Brahma unaweza ukamwachia akajitafutia chakula kulingana na mazingira yake ni rafiki kiasi gani, mazingira hapo ulipomwachia. Ehe.
Sio tu Brahma kuku wa 500,000 ukamwachia tu from nowhere akatoka nje akakoteza koteza.
Huyo huwezi ukamwachia. Huo ni mgodi. Huo mgodi unakaa ndani, unakuwa una uhakika kwamba mazingira yake ni salama. Kwa hiyo mtu kuku ambaye anamwachia anazurura huko hawi salama, thamani yake pia ni ndogo. Huyu Brahma anafugwa kama mgodi, mgodi unalindwa.
Brahma anafugwa kama mgodi, Tanzanite, lulu, gold, diamond, mathamani ya madini, kwa sababu ni kuku wa gharama, lakini vile vile anahitaji uangalizi mzuri kwa sababu ya uzuri wake. Unasema kizuri kitunze, kwa sababu ni kitu cha gharama.
Labda una jambo gani, tunaweza vipi kuwafikia watu ambao hawapo kwenye mitandao? Kwa sababu wewe Bwana Richard ni mtaalamu sana wa mitandao kwenye wateja zako na vitu, unawashauri vipi hata wafanyabiashara wengine ambao hawana smartphone, hawana namna na wanapenda bidhaa, wanataka elimu ya kuku kama Watanzania waweze kujikwamua na hali yao ya utafutaji wa kimaisha hususan kwenye kilimo pamoja na ufugaji, unawasaidiaje?
Elimu inatafutwa. Wewe unataka kufanya jambo lako, hata kama uko kwenye mazingira ambayo hauna smartphone, basi nenda kwenye maduka ya kilimo ukapate ushauri. Unataka kufuga ng'ombe mzuri au kuotesha mahindi yenye viwango, nenda maduka ya kilimo, utapata wataalamu kule watakushauri, sio mtandaoni tu. Lakini pia ikifika kipindi cha maonyesho ya Sabasaba Nane Nane, nenda kule, tembelea kwenye mabanda, utapata cha kujifunza. Lakini ukipata nafasi ya wewe ambayo una smartphone, tunatumia mtandao kwa ajili ya kukupatia masomo, ushauri, elimu through WhatsApp.
Kuna mambo mangapi ambayo unaweza kutupa? Kitu gani ambacho mfugaji wa kuku anatakiwa kwanza awe navyo ili biashara yake iweze kwenda vizuri? Mambo gani ya kuzingatia ili mradi biashara ya kuku iende vizuri kwa mfugaji?
Unapoanza kufuga au unapoanza kufanya biashara yoyote, cha kwanza ni elimu.
Cha kwanza ni elimu.
Kwenye kuku, fahamu elimu. Kabla ya kununua kuku, jua banda likoje, banda bora la kufuga kuku liweje, vyakula vikoje, vyakula sahihi vipi, madawa, chanjo, fahamu mambo hayo. Soko liko wapi? Kisha ndo uingie kwenye ufugaji.
Usiingie kama una elimu, hujui soko, kwanza kijue kile kitu kabla mambo ya biashara, sio?
Ya, unaanza na utafiti.
Okay, na nafikiri tumejaribu kuongelea baadhi ya product ambazo wewe unaziuza. Nafikiri zinapatikana pale Ubungo ukitaka product hizi za ufugaji wa kuku, lakini vile vile hata kilimo pale unaweza ukafika pale ofisini maeneo ya Ubungo ambapo alikuwa na stendi ya zamani za basi. Nafikiri ni sehemu ambayo utakuachia namba, ukihitaji bidhaa utawasiliana na sisi, ukiwasiliana na mimi naweza kukuleta sehemu husika kwa Bwana Richard, au ukaja direct kwa Bwana Richard ofisini ukapata mashine zako. Tunataka sisi KM Media turahisishe Watanzania waweze kujikwamua na harakati zao hususan kwenye upande wa kilimo, ufugaji na mambo mengine tofauti tofauti. Labda tukwambie Bwana Richard, tumependa sana kuongea na wewe kwa sababu umegusa jamii na unaendelea kugusa jamii kulingana na biashara, japokuwa unaongeza uchumi wa taifa, lakini vile vile unafanyaje, unajaribu kutoa elimu kwa kugusa jamii. Neno gani ambalo unataka kuambia vijana kwenye upande wa biashara sasa, ufugaji na kilimo, kwenye sekta yako wewe?
Kwenye biashara hii ya ufugaji na kilimo, tulenge labda moja kwa moja kwenye kuku. Si kweli kwamba wanaofanya biashara ya kuku ni wasio na kazi za kufanya au hawana majukumu mengine. Unafuga kuku pamoja na kuendelea na majukumu yako mengine. Hata kama unaendesha bodaboda, unaacha kuku zako 7, 10, 20 nyumbani, umeshawekea mahitaji yao chakula na maji, unaenda kwenye shughuli zako za kawaida. Jioni ukirudi unakusanya, kama ni kuku wanaotaga unapata mayai. Kwa hiyo kikubwa tusiamini kwamba ufugaji ni kwa ajili ya wale watu wasio na cha kufanya, si kweli, au asiye na kipato. Mimi binafsi napigiwa simu na watembelea watu wenye vipato vikubwa, viongozi wa serikali wenye nyadhifa kubwa, ikiwezekana mawaziri, ikiwezekana hata wabunge wastaafu, wanapata elimu. Kwa hiyo si kweli kwamba tunakuambia ufuge uache jambo lako lingine. Cha kufanya, tengeneza mazingira ya usimamizi. Fuga, lima wakati unaendelea na mambo yako mengine. Hata kama unafanya kazi benki, tengeneza mazingira nyumbani ya kusimamia kile unachokifanya wakati naona unafanya mambo yako mengine au biashara zingine au umeajiriwa. Usimamizi uwe wa kueleweka.
Mimi nikushukuru sana. Nafikiri mtazamaji wa KM Media umepata kujifunza kwa bwana mtaalam Bwana Richard. Ni mmoja expert, lakini vile vile ni consultant upande wa ufugaji wa kuku, lakini vile vile na kilimo kwa ujumla. Nikushukuru wewe mtazamaji, endelea kufuatilia platform zetu zote za KM Media underscore Media 5. Unaweza ukaingia Instagram pale ukaandika KM Media underscore Media 5, ukaingia YouTube ukasubscribe pale KM Media 5, as long as ukaingia pia Facebook pamoja na TikTok kmmedia.media5. Tunakushukuru sana, nikiwa nipo mubashara kabisa na kameramani wangu Molshan Point, lakini vile vile mtangazaji wako Mlindwa Shorts. Endelea kufuatilia KM Media mpaka wakati mwingine.